إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي في الله، أحبتي في الله عز وجل، بعد حمد الله وشكره أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فالفائز من اتقى، فلقد فاز المتقون حيث قال تعالى: إن للمتقين مفازا. وإن من أساس المفاز هو التقوى، قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أعزائي في الإسلام, ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekeza swala nyingi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika ujumbe wetu wa wiki na khutba yetu ya Ijumaa hii ya leo, tutaanza na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allahu wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya tukufu akisema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumetuma katika kila umma mjumbe, an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kazi yake kubwa huyu mjumbe ni kuwaamrisha waja wa Allah na yeye kulisimamia kidete jambo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kujiweka mbali na taghut. Anaendelea Allah na kusema, faminhum, wapo miongoni mwao katika hizi umma ambazo waliletewa mitume, man hada Allah, wale ambao waliongoka au Allah aliwaongoza, wa minhum man haqqat alayhi dhalala, na wapo ambao walifikiwa na upotevu baada ya kuwa walipinga kile ambacho waliletewa na mitume wao. Na hapo tuna mifano mingi sana, tukianza kwa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Arsala Allah Nuhan ila qaumi fada'ahum ila at-tauhid faabaw an yattabi'u at-tauhid faahlakahum Allah jami'an fahaqqat alayhim ad-dalalah falam yahdaw min qaumi Nuh alayhi salam illa 80 rajulan. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwapelekea Nabii Nuh wale watu wakawa hawajaweza kuongoka kwa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Cha kwanza kabisa Allah akawaondosha wote wale ambao wapo katika mgongo wa ardhi, kisha akawabakisha watu ambao wameamini Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ambao hawazidi watu 80. Ahbabi fillah, nimeisoma hii aya nikiwa ndiyo mwanzo wa hotuba yangu, lakini hasa tutaangalia mambo makubwa matatu, mambo makubwa matatu kwa sita, na maana tatu hizi tatu zinazaa mengine matatu, jumla inakuwa ni sita. Haya mambo ulamauna al-ajilla samauha biasbabi al-hazima, wameita haya mambo sababu kubwa ambazo zinaweza kupelekea watu kushindwa na kufeli. Alhazima, hasa hili neno linatumika na Waarabu wakitumia neno hazima ni mtu kushindwa, au kama ni mpiganaji vita asabathu alhazima, yani amefikwa na kushindwa vita, hivyo amefeli. Kwa hiyo tunasema haya mambo matatu ni asbabu alhazima. Qala al-Sheikh al-Allama, nasema huyu al-Allama Ba Musa rahimahu hafidhahu Allah ta'ala, asbabu alhazimati thalatha, sababu za kushindwa vita au za kufeli ni tatu. Jambo la kwanza ashirk, jambo la kwanza ni shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema washirku khasaratun wa hazima, shirki ni hasara, lakini pia na ni kufeli au kushindwa au kuporomoka katika sehemu iliyopo, kuporomoka kuja chini zaidi. Na kinyume chake at-tauhid istikhlafun wa tamkin, kinyume chake ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, nayo matunda yake ni istikhlafun wa tamkin, ni watu kupewa utawala na kupewa umakinifu katika ardhi, kuwa nyie ndiyo ambao mnaweza kuiendesha dunia, tauhid. Na jambo la pili, min asbabi alhazima albid'a, uzushi. Katika sababu za watu kuporomoka na kufeli ni watu kushikamana na uzushi, yale mambo ambayo yasiyopo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu kwa maslahi yao ya kidunia wakayaingiza katika dini ya Allah. Sasa watu wakishikamana na haya mambo ambayo hayapo katika misingi ya Uislamu, asabathumul hazima, nao pia hawa watu watapatwa na alhazima na kushindwa, wazaighun wa halak, lakini pia akili zao zitakuwa zimechafuliwa na huu uchafu wa bid'a, wa halak, lakini pia watapatwa na uangamifu, wataangamia. Wa dhidduhu atamassuku bisunnati nasrun wa tamkin, na kinyume chake ni kushikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo inazalisha nasrun wa tamkin, inazalisha nusra. Mtapata nusra nyie ambao mnashikamana na kitabu cha Allah, mnashikamana na sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa tamkini, lakini pia mtapata tamkini, mtapewa nguvu. Na jambo la tatu ambalo ni sababu miongoni mwa sababu za kuporomoka na kufeli, almaasiya, ni maasiya, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, dhullun wa hawan, ambayo maasiya haya huzalisha udhalili na utwezi, mtu unakuwa uko chini kabisa, uko duni, dhullun wa hawan, ambayo kinyume chake ni at-ta'a, izzun wa rif'atun wa nasrun wa tamkin. Mtu ukiwa mtiifu unapata haya mambo makubwa manne. Jambo la kwanza izzun, unapata nguvu. Jambo la pili unapata nasrun, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu unapata rifa, unanyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo mnalijua nyote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao wanamtii na anawaporomosha katika muono wa watu na katika heshima za watu pia wanaporomoka wale ambao wanafanya maasi.
Lakini wale ambao wanafanya taa, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa nahara, la yataabun, wanakuwa hawachoki katika taa, wanafanya kwa juhudi zao zote. Hawa watu wanapata haya mambo makubwa manne: izzun, jambo la kwanza utukufu, wa rifatun, na kunyanyuliwa daraja, lakini pia wa nasrun, na wanapata nasr, wa tamkini, lakini pia wanapewa tamkini katika ardhi. Sasa tuyaangalie haya mambo matatu kwa sita, ambayo haya mambo yanakuwa ni sababu ya watu kupata ufaulu imma katika maisha yao ya kidunia au katika mambo yao ya akhira. Lakini pia hata kama itatokea wataingia katika vile vita ambavyo vinakuwa ni vita vya kiimani, wakiwa wameshikamana na haya, wakiwa ni Waislamu hawa watu, basi moja kwa moja watakuwa wana sababu miongoni mwa sababu za ufaulu. Walidhalika yaqulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kukemea shirki, katika kuelezea tauhid awalan, kabla ya kukemea shirki, Allah akiwa anaelezea tauhid na akiwa anawahimiza watu wafuate tauhid, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume, an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Huyo mtume kazi yake kubwa kuwalingania watu wamwabudu Allah na wajiepushe na taghut. Nani taghut? Sina muda wa kumwelezea sana taghut, isipokuwa nitatoa taarifu fupi. At-taghut kullu man ubida min duni Allahi wa huwa radin. Taghut ni kila yule ambaye anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, naye akiwa radhi, kama vile alivyokuwa Firaun laanatullahi alayhi, ambaye alisema mbele za watu na kuwaambia watu, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu wa juu, mimi ndiyo ninayewatawala nyie. Na haya mambo aliyasema baada ya kuwa alitafuta kiki muda mrefu, na alipokuja kuona Musa alayhi salatu wassalam anaanza kuwachukua watu na kuwatoa katika shirki ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika watu wanamshirikisha Allah. Musa alayhi salatu wassalam akaanza kuwatoa. Firaun kwa ajili ya kutetea cheo chake na nafasi yake akasimama kusema hivi, hamuoni wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Anawaambia watu na kuwapa watu hoja za kiakili, hivi nyie watu wa Misri hamuoni hii mito yote inapita chini yangu, hivi nyie hamuoni? Lakini mwisho kabisa wa mazungumzo yake akasema kuwaambia watu wake, faqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndiyo mola wenu wa juu. Hivyo basi hakuna mtu kufuata mola mwingine zaidi yangu mimi. Huyu ni taghuti wa kwanza ambaye tughiani yake aliifanya wazi na wala hakuna aliyekuwa akiona kuna zaigh ndani ya tughiani yake, hakuna kificho. Watu walikuwa wanaona tughiani yake wazi. Kwa hiyo tunasema at-taghut kullu man ubida min duni llah wa huwa radin, ni kila yule ambaye anayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala naye akiwa radhi. Tayib, hiyo ni sehemu ya kwanza, na tunaona kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amesema ani'budu Allah, jambo la kwanza muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Aina mansha'u wa mabda'u al-ibada, wapi panapozaliwa na kuanziwa ibada? Mansha'u al-ibadatu fil qalb, mwanzo wa ibada kunakuwa ni moyoni, na mwanzo wake kabisa huku ndipo panapozaliwa na ndiyo chimbuko la ibada ni moyoni. Muislamu lazima atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka muamini yeye peke yake, pasina kuamini vitu vingine ambavyo hivyo vitu vitamtoa katika tauhid, vitamtoa katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Muamini Allah na ujue ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ujue ya kwamba hakuna anayepasa kuogopwa isipokuwa Allah, na ujue ya kwamba hakuna anayepasa kutegemewa peke yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, hivi sasa watu wamekuwa na viimani mbalimbali potovu ambavyo viimani hivi vinaenda kuharibu misingi ya imani zao. Imani zile ambazo ni thabit zinatakiwa ziwe katika mioyo yao. Na hapa ndio tunaona kwamba umma huu kama utafikiwa na janga lolote ni rahisi kuangamia, kwa sababu tumepoteza misingi ya imani, misingi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, misingi ya tauhid tumeipoteza katika nafsi zetu. Mtume alayhi salatu wassalam, nikitoa mfano katika yale mambo ambayo leo yamekuwa yametamalaki katika nafsi za watu, natoa mfano. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la adwa wala tiyara, hakuna kuambukizana, hakuna imani ambayo imani hiyo inakuwa ni imani thabit, Muislamu anatakiwa aamini hivyo. La, hakuna imani hiyo ambayo ni imani gani? Mtu kuamini ya kwamba kuna adwa. Ma maana al-adwa? Huwa ni kule kuambukizana magonjwa. Muislamu hatakiwi kuamini hili jambo kwamba kuna kuambukizana magonjwa, kwa sababu ukiamini kuna kuambukizana magonjwa, basi inatakiwa tupate yule wa kwanza nani aliyemwambukiza. Jambo hili inatakiwa watu watambue, la adwa wala tiyara. Lakini pia hakuna kuamini ndege fulani, ndege fulani akifanya jambo fulani basi inakuwa ni hivi. Hakuna imani hiyo, hii ni imani batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuna nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, yule ambaye anakuwa na imani zake alafu akazishikilia zile imani zake kama anavyozihitaji, nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza kule alipotaka mwenyewe kuelekea, wa nuslihi jahannam, mwisho wa siku tunamuingiza katika moto wa jahannam. Ahbabi fillah, imani potofu hazitakiwi kwa Muislamu. Unatakiwa uamini ya kwamba kullu lkhalaiqi tahta amri llahi azza wa jalla, viumbe vyote havifanyi jambo lolote isipokuwa kwa amri ya Allah, na hakuna kiumbe ambacho kinafikwa na madhara au kinafikwa na manfaa isipokuwa baada ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kabisa kiumbe hapatwi na madhara, hapatwi na manfaa isipokuwa baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka jambo hilo liwe. Na hili linathibitishwa na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema Abdullah ibn Abbas akiwa anaelezea Mtume alayhi salatu wassalam yale ambayo alikuwa akimuelezea Abdullah ibn Abbas, anasema wala in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, na lau kama umma wakajikusanya watu wote dunia nzima wakasema tunataka fulani awe tajiri, tunataka fulani awe bosi wa dunia, wakatoa mali zao zote wakakukabidhi. Wala ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, na lau kama watu wangejikusanya kwa ajili ya kunufaisha kwa jambo lolote, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha kwa chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekuandikia. Kwani hatuoni ni matajiri wangapi wanakufa njaa? Ni tajiri lakini anakufa njaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria ile mali yake kwa muda ule inufaishe. Na ndiyo hauwezi kunufaika kwa kuwa watu wamejikusanya pembeni yako kwa ajili yako, hauwezi kunufaika isipokuwa kile ambacho Allah amekukadiria. Na ili ufanikiwe ni kuondoa hizo imani potofu katika nafsi zako. Ondoa, kwa sababu si sehemu yake, unajiharibia mwisho wako. Hata ukifa katika hali hiyo ni mtu motoni, sababu umepichuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, nafasi khutba ni fupi, lakini haya masala ya tauhid ni masala mazito sana, na ndiyo watu tumeangamia sana hapa katika mlango wa tauhid. Walaqad kana min asbabi hazimati almuslimina yawma Hunain, angalieni sababu ambayo pia iliwapelekea watu kuangamia na kushindwa katika siku ya vita vya Hunain. Fi awwal al-amr, mwanzo mwanzo kabisa wa vita na mwanzo mwanzo kabisa wa Uislamu, huwa al-iltifat wal-i'jab, Min ba'dhi as-sahabati radiyallahu anhum bibadhi asbabi allati tunafi kamal at-tauhid. Miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya Waislamu siku ya vita vya Hunain washinde vita mwanzo kabisa, yani wanaingia vitani na kupigwa, na walikuwa miongoni mwao Mtume alayhi salatu wasalam yupo katika zile safu. Ni watu kutegemea vitu badala ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo mategemezi yale yalikuwa yanaondosha ukamilifu wa tauhid, yanaondosha kabisa ukamilifu wa tauhid katika moyo wa mwanadamu. Walidhalik ikaonekana wazi ya kwamba suala la kutomtegemea Allah moja kwa moja na kutegemea vitu vyenu au kutoamini kwamba yale yanayokufika yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na kuamini kwamba kuna mkono wa mtu, kuna kitu fulani mimi nafanyiwa, kuna jambo fulani haliko sawa. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kufeli kimaisha, za kufeli dini yako, za kufeli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Usijishangae unasali sala zote tano, unatoa sadaka, unafunga, unafanya kadha wa kadha, lakini imani hii tu mbovu ikaenda kuondosha ukamilifu wa tauhidi yako, na mwisho wa siku unajikuta hauna lolote. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuthibitisha haya maneno ambayo tumeyasema. Allah anasema wa yauma hunainin idh a'jabatkum kathratukum. Jambo la kwanza, siku ya vita vya Hunain, nyie masahaba mliona kwamba mko wengi na mlijiliwaza kwamba mko wengi hamwezi kushindwa. Idh a'jabatkum kathratukum, pale mlipopendezwa na wingi wenu. Falam tughni ankum shay'a, ule wingi wenu haukuwafaa chochote. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat, lakini ardhi kwenu nyie ikawa ni finyu kwa yale ambayo mnakutana nayo katika kipigo na vinginevyo. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin, kisha mkageuka mkawapa washirikina migongo mkaanza kukimbia. Kwa nini mnakimbia? Na ilhali mmekuwa mpo katika viwanja vya vita, ukifa unaenda peponi. Sababu katika mioyo yenu paliingia ijab na kujiona kwamba nyie mko wengi hamwezi kushindwa, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewafanya watu washindwe au washinde. Allah pekee yake ndo anafanya jambo hilo. Fala nasra wala tamkin lilummati almuslima illa bitawhid, hakuna kunusuriwa na Allah na wala hakuna kupewa tamkini katika ardhi isipokuwa kwa tauhid. Leo Waislamu wa Tanzania mtalia kila siku na tutalia sana kwamba tunatawaliwa, tunatawaliwa, lakini wallahi maadamu tauhidi hazipo katika mioyo yetu hatuwezi kupata nusra, na wala Allah hawezi kuweka watu ambao wataenda kumharibia dini yake. Kwani hamuoni daula ambazo zilianguka? Kama tukiangalia daula Uthmania ilianguka kwa sababu gani? Sababu ya kukosa tauhid, na wale watu walikosa kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatosha katika kila kitu, wakaanza kuingia katika mambo ya shirki na wakaingiza mambo ya bid'a, wakaingiza mambo mengine ya kipumbavu mengi katika dini ya Uislamu. Allah akawaondosha wasizidi kumharibia dini yake. Sababu kama Allah atawapa tamkini wale ambao hawana uwezo wa kuisimamia tauhid, wataharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuoni hata taifa letu la Tanzania baada ya kuingia katika uongozi wale watu ambao tauhidi hakuna katika vifua vyao, mambo kila siku hovyo. Hamuoni wenyewe kwa macho yenu? Na Allah kwa kuwa nyewe hamstahiki kuongozwa na wanaume akaongoza, anatuongoza mwanamke sasa hivi. Hii yote ni watu kukosa tauhidi katika vifua vyao. Na leo kama katika vifua vya waja pangekuwa na tauhidi hata kama ni chembe ndogo, basi Allah subhanahu wa ta'ala angejalia nguvu katika mioyo ya hawa waja na kuwapa tamkini katika ardhi, na mngejiona kwamba nyie ndio mnaisimamia dini na ingekuwa imenyoka namna hii. Lakini nyie ndio mnaiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu aje hapa tamkini. Hawezi kufanya jambo hilo, na afanye jambo hilo kwa sababu mtaharibu dini yake. Lidhalik, jambo la kwanza kabisa ni tauhid. Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi.
Wale ambao amewaahidi wale ambao wameamini miongoni mwenu na wakafanya matendo mema, la yastakhlifannahum fil ard, atawapa utawala katika ardhi, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama vile alivyowapa utawala waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, lakini pia atawamakinishia dini yao ambayo Allah ameridhia kwao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia baada ya kuwa na hofu watakuwa na amani. Ile hofu ambayo mko nayo sasa hivi Waislamu, hata kusema neno la haki unashindwa, imefikia mbali zaidi mpaka wale viongozi wa misikiti wanaogopwa kwa sababu ya shari walioko nayo. Wale maimamu viongozi wa misikiti wanashindwa kusema haki kwa sababu ya shari iliyotawala wale viongozi. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala ataibadilisha hii hofu kuwa ni uaminifu, kuwa ni amana, kuwa kuna amani katika ardhi. La yabudunani la yushrikuna bi shay'a. Allah anasema kipindi hicho ambacho mtafanywa hivyo ni kipindi ambacho watu wanamwabudu Allah peke yake, yaabudunani, wananiabudu mimi peke yangu, wala yushrikuna bi shay'a, na wala hawanishirikishi na chochote. Sasa wewe baki na shiriki zako, alafu uone kama Allah atakupa tamkini katika ardhi. Hawezi kukupa tamkini katika familia yako, wala katika mali zako, wala katika biashara zako, wala katika mambo yako. Hata marafiki zako utaona wanakimbia kwa sababu umekosa tauhidi katika moyo wako. Waman kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun, na wale ambao watakaokufuru baada ya kupewa tamkini katika ardhi, baada ya kupewa uwezo wa kumiliki, uwezo wa kuwa na kauli katika sehemu zile ambazo wanazimiliki, fa ulaika humul fasiqun, hao ndio wale mafasik. Sasa ahbabu fillah, jambo la kwanza angalieni, nimemaliza muda, ni tauhid, na ndio jambo la msingi zaidi. Wallahi, bila tauhidi hakuna jambo. Msije mkawa mnajiliwaza kwa sala zenu tano ambazo sala zenyewe hamzijui kuziswali. Leo kama tunasema tunafunga mlango hapa, hakuna mtu kutoka mpaka anitajie nguzo za swala. Tena nakwambia zipo 14, nitajie. Ukinitajia nakupa zawadi. Yaani unitajie nguzo za swala alafu utoke nje ya msikiti. Wallahi watu wanaweza kushinda kutoka msikitini. Hizi swala zako ambazo unaswali zina mapungufu kibao, unasali unawaza mkeo nyumbani amekuvuruga, unawaza sijui kitu gani hakiko sawa, alafu unataka katika hii swala yako Allah akupe tamkini. Wallahi upate tamkini. Ahbabi fillah, tauhid, tumpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na tutaona upokeshaji wa Allah katika ibada endapo tunaona kwamba safu za Waislamu zinakuwa nyingi na watu wanajifunza sana dini, kwa sababu yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa ilmu wananyanyuliwa daraja nyingi zaidi. Sasa umma wa Kiislamu ni umma ambao unatakiwa upate nuhud fil ilmi wal amal, katika elimu upate kunyanyuka na katika utendaji pia unyanyuke. Sasa tukiwa hivi kila siku hatujui hata yale mambo yetu ya msingi ya ndani. Kuna watu wanaishi katika ndoa zao hawajui hata kuoga janaba. Kwa sababu gani? Yaani watu wako mbali na dini ya Uislamu, wako mbali na kumpokesha Allah kisawa sawa. Mtu anafanya kama ni Muislamu anaitwa Juma, basi anatosheleza. Alafu unataka upate tamkini katika ardhi. Ukipata hiyo tamkini ya design hiyo, labda ni Ibilisi amekusaidia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba anawapa tamkini wale ambao yaabudunani, wananiabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, hawanishirikishi mimi kwa chochote. Haya ni imani vyenu, endeleeni kuwa navyo, alafu muone kama Allah subhanahu wa ta'ala atawapa tamkini. Walidhalik qala sallallahu alayhi wasallam, hivyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema, tuqatiluna alyahuda, mnawapiga vita Mayahudi, hatta yahtabi ahaduhum wara alhajar, kipindi hicho ambacho mtakachokuwa mmefikia kuwa na tauhidi ya kisawasawa na mkawa mnamwabudu Allah peke yake, mnawapiga vita Mayahudi. Hatta yahtabi ahaduhum alhajara wara alhajar, mpaka mmoja wao katika Mayahudi anajificha nyuma ya jiwe.
Fayaqulu ya Abdullah, jiwe linasema, linakwambia ewe mja wa Allah, hadha yahudiyun warai, huyu yahudi yuko nyuma yangu, taala faktulhu au faktulhu, njoo muue. Huyu yahudi yuko nyuma yangu, njoo muue. Ndio muda huu ambapo mtakuwa mmepata mkini katika ardhi. Lidhalika ahbabi fillah, ahbabi fillah azza wa jalla, Allah anasema wallahu ghalibun ala amri, Allah ndiye mshindi katika jambo lake, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawatambui hilo. Watu wanajua ya kwamba tukienda tukifuata matamanio ya nafsi zetu, tukiangalia utaalamu wetu ndio tunafanikiwa, lakini wamesahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya mambo yote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah, innal hamdalillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Jambo la kwanza ambalo tumelishika katika khutba yetu ya leo, tuliangazia katika upande mzima wa tauhid na shirki, ambayo tumesema hizi mbili, tauhidi ni sababu ya kufaulu na shirki ni sababu ya kuangamia na ni sababu ya kupoteza kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wale ambao yameporomoka matendo yao yote duniani na kesho akhira. Na shirki katika aina zake zote ni sababu ya kushindwa na ni sababu ya kuporomoka kivita, ni sababu ya kuporomoka kiuchumi, ni sababu ya kuporomoka kidaula. Kila upande ukiwa umeingia shirki, basi hakuna kitu ambacho kinabaki salama. Na hapa tunaingia katika jambo la pili, na kwa sababu makamu ni makamu ya khutba, sio makamu ya muhadhara, tunaangalia jambo la pili kwa haraka haraka. Jambo la pili ni albid'a, uzushi katika dini. Uzushi katika dini ni sababu miongoni mwa sababu za kuporomoka na kushindwa na kufeli. Angalieni leo watu walivyofanya uzushi ni dini. Jana tu hapa tunapokea barua ya mwaliko wa maulidi huu msikiti. Hivi hawa watu ambao wanafanya haya mambo ya kizushi wanafikiria kwamba Allah amelala? Wanafikiria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia haya wanayofanya? Hawajui kwamba Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama akiwa amesimama katika haudh, akiwa amesimama katika haudh, akiwa anaonyesha waumini kwa mkono wake mtukufu anachota maji ya haudh, kisha anaonyesha. Baadaye, baada ya kuwa ameonyesha waumini wengi katika umma wake, anaona kundi kubwa la watu linakuja, alafu malaika wanasimama wanawazuia, kisha wanakuwa wanawasukuma sukuma. Mtume alayhi salatu wassalam anasema usaihabi usaihabi, au ashabi ashabi, hawa ni watu wangu, hawa ni watu wangu, waacheni waje niwaonyeshe katika birika la haudh. Malaika wanamjibu Mtume alayhi salatu wassalam, anamwambia fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, wewe hujui ya Muhammad hawa watu ni kitu gani ambacho wamekianzisha baada yako wewe, baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, hawa watu walisimama na kuanzisha mambo ya kipumbavu katika dini yako ya Uislamu, dini ambayo ulikuwa ukisimamia wewe. Wewe baada ya kuondoka tu watu wakashika nafasi ya kuanza kuanzisha mambo ya kipuzi ndani ya Uislamu ambayo hayapo kabisa, hayana misingi. Hebu angalia ni ibada gani inafanya kuanzia usiku mpaka asubuhi. Ibada gani hii? Mnakusanyika wanaume kwa wanawake, tena wanawaalika kwenda mwende kwenye mkesha wa maulidi kuanzia usiku mpaka asubuhi alfajiri. Ni ibada gani ya namna hii? Mnachanganyika wanaume kwa wanawake. Hivi bado watu hawajapata akili ya kusema kwamba hii ni dini ya Allah ndio iheshimiwe?
Mbona hawaoni dini ambazo hazina mbele wala nyuma, wanaziheshimu? Kwa nini nyinyi hamheshimu dini yenu? Hawa ambao dini zao wenyewe wanajua kwamba kuna makosa ndani ya dini zao, lakini bado wanaziheshimu. Nyie kwa nini hamtaki kuheshimu dini yenu kwa kufuata misingi sahihi ambayo amefundisha Mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam? Kwa nini hivi umma wa Kiislamu mmefikia katika hali mbaya kiasi hichi? Mtakuwa lini mna akili? Afala taqilun? Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa watu hawazingatii yaliyoko ndani ya Quran? Am ala qulubin aqfaluha, au katika mioyo yao kuna makufuli na yameingia kutu, hata ukiingiza kufuli, hata ukiingiza funguo haifungui. Jamani, ama ala qulubin aqfaluha, au katika hizi nyoyo kuna makufuli yamefungwa, watu hawaelewi tena, hata wakiambiwa kwa sauti gani hawaelewi. Jamani, muogopeni Allah. Mambo ya bid'a yanasababisha watu kuporomoka. Angalieni katika zama za Al-Allama Nasiruddin Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, alipokuja kusimamia Uislamu aliwakuta watu wa shirki na mambo ya bid'a ndiyo wale wanaotawala viti katika zama zile, ndio wanaoshika zimamu za Waislamu, na wakiwemo babu yake yeye mzee Sheikh Muhammad, babu yake yeye mwenyewe, babu yake mzaa baba alikuwa ni kadhi, baba yake akiwa ndiyo hakimu wa zama zile. Lakini baba yake alimsomesha dini huyu kijana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ambao leo ndio Waislamu wale ambao wanashika sunna za Mtume alayhi salatu wassalam wanaita kupitia jina la huyu bwana, wanaitwa Mawahabi. Huyu alisimama kidete baada ya kusoma dini na kuona haki, hakuweza kusema narudi nyuma. Alianza kufanya dawa na kila akifanya dawa anafukuzwa, mpaka alipokuja kupata usaidizi wa kiutawala, ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala akampa tamkini. Na yule mtawala baada ya kukubali kushika sunna, Allah akampa tamkini. Alikuwa daula yake ni ndogo na uwezo wake wa kivita ni mdogo, lakini Allah akampa tamkini, akaigeuza jaziratul arabi yote kuwa ni jaziratu al-Islam wa tauhid. Yote jaziratul arabi ikabadilika kuwa ni jaziratu tauhid badala ya kuwa jaziratu shirki wal bid'a wal dalalat. Watu walikuwa wameshika mambo ya kipuzi mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutokea watu ambao walikuwa ni wakweli katika dini yake, akawapa nguvu na akawapa tamkini katika ardhi. Ndiyo mpaka leo jina lake haliachi kutaja mpaka siku ya kiyama litatajwa. Kwa sababu gani? Alishika haki na watu wakaifuata haki baada ya kuwa wameelezwa haki wakaifuata. Na aliwapiga vita wale ambao walipinga ile haki, aliua watu kwa sababu ya kupinga haki, na alifanya jihadi ambayo ilikuwa ipo katika misingi ya sheria. Sasa ndugu zangu katika imani, leo sisi ambao tunasema tunataka tutawale dini, tutawale dunia, alafu kwa Uislamu huu, kwa mambo ya kizushi haya, watu kila siku wanaanzisha mambo mapya. Ukiwaambia hili jambo mbona halipo katika dini, wanakuambia ni jambo jema. Jambo jema ya dini mmeyafanya mangapi? Hao hao wanaosimamia mambo ya maulidi, si vitu vinginevyo, swala zinaswaliwa watu waende kuswali, alafu huyu anaambia anafanya dini. Dini gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa anawasema vibaya hawa watu ambao wanafanya mambo ya kipuzi kama haya, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi haukuona wale ambao wameyafanya matamanio ya nafsi zao kuwa ndiyo waungu wao? Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza akiwa anajua. Allah anakupoteza tu. Kwa hiyo ahbabu fillah, haya mambo ya kipuzi ambayo yanaendeshwa katika Uislamu yasiyokuwepo ndani ya Uislamu, watu wanayang'ang'ania na kuyashikilia, wanasema kwamba haya mambo tuliyakuta nao mashehe zetu. Hivi wewe, mtu anakutana na mtu kijana kama mimi, alafu anakuuliza hivi wewe haujioni hata aibu? Wakati shekhe wangu anazungumza haya maneno, wewe hata kufikiriwa, baba yako mwenyewe alikuwa hajazaliwa. Mtu anakuambia maneno haya, hivi baba yangu mimi na dini ya Uislamu au shekhe wako na dini ya Uislamu vinaingiliana nini? Sikiliza hichi ambacho nakisema, kama ni cha kweli kifuate, kama si cha kweli achana nacho. Angalia kimetoka kwa nani, nani amekisema, alafu baadaye ndio useme kwamba hapo umenipoteza, hapo umesema sawa. Lakini watu wameng'ang'ania tu mambo yao kipuzi na kushikilia na kuyashikilia na kung'ang'ania kusema kwamba sisi hatuyaachi haya, wanaochukia wachukie. Sawa, tutachukia kwa ajili ya Allah, Kwa sababu kuna albughdhu fillah walhubbu fillah. Sisi tunayachukia haya mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya Kiyama Allah atakuwa ni shahidi juu ya nafsi zetu ambazo watu tunachukia haya mambo mnayafanya, kwa sababu mambo ya kikuzi. Tayib. Na nikiwa namalizia jambo la mwisho, kwa sababu muda tena ushatuacha mkono, almaasiya. Na hili jambo liko wazi, wala halina haja ya kufasiri sana na wala haina haja ya kulisema sana, jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa tunamwasi Allah usiku na mchana, tumekuwa ni mahodari, tumekuwa hatuna haya, tumekuwa tunafanya kama vile ndiyo amri zile zile taa na ibada ndio maasi. Bado billah, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na tuache mambo ambayo yanakuwa yapo kinyume na dini ya Uislamu. Nikimalizia na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema idha tabayatum bil'aina wa akhadhtum adnab al-baqara wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta takhruju ila dinikum, hatta tarji'u ila dinikum. Mtume alayhi salatu wassalam anasema idha tabayatum bil'aina, mkiwa mnaridhia kufanya biashara ya aina, yani mkawa mmeridhia, tabayatum bil'aina waraditum wa akhadhtum adnab al-baqara, na mkawa mmeshika, yani mnachunga, mmeridhia kuchunga ng'ombe tu, mmeridhia yani nyie ni mambo ya biashara na kuchunga ng'ombe. Wa raditum bizar, lakini pia mkaridhia kilimo, yani watu mmeshika dunia tu, yani mambo ya kidunia tu ndio ambayo mmearidhia. Wataraktumul jihada, na mkaacha jihad fi sabilillah, imma jihadu qitali wa imma jihadu talabi alilmi, au jihadi ya aina yoyote, imma jihadu nafs. Mkaacha jihadi zote za aina zote, imma jihadi ya qitali au jihadi ya nafsi au jihadu ya talab alilmi au jihadi nyingine ya aina yoyote. Wataraktumul jihad sallata Allahu alaykum dhullan, Allah atawasalitishia udhalili, la yanzi'uhu, hata uvua huo udhalili, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi katika dini yenu. Ahbabi fillah, khairul kalami ma qalla wa dalla, wa khairul kalami ma faquha wa alum. Bora ya maneno ni yale ambayo yamekuwa ni machache na yakaonesha njia, na bora ya maneno ni yale maneno ambayo yanafahamika na yakatambulika. Hivyo nawahusia, na pamoja na kuihusia nafsi yangu, haya mambo matatu tujiepushe nayo, na yale mambo mengine matatu tushikamane nayo. Tujiepushe na mambo ya shirki, tushikamane na mambo ya tauhidi. Tujiepushe na bid'a, tushikamane na mambo ya sunna. Tujiepushe na maasiya, tushikamane na taa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.